Fungu lile la wahitaji limeenda wapi?
Ndio.
Fungu la wale yatima na wajane limeenda wapi? Leo hii tuna vituo. Kwa mfano, kuna mahali pamoja ninapendaga kwenda kutembelea wa yatima, ninakuta wanazungumza hali ya hewa ya kiuchumi ya kuwaendesha ni ngumu. Mpaka leo wameamua kuwa ukipeleka mtu, umefiwa na mke ukapeleka mtoto mdogo kule wamlee, wanakataa, wanasema mtunze nyumbani kwako, tutakuja kukusaidia, tunakusupport ukiwa nyumbani.
Sawa.
Kwa nini? Maana mfuko wa yatima haupo, hauendi.
Sawa.
Lakini kanisa lingejitambua, watu wangejitambua. Kanisa limekusudiwa, walikuwa wanajikusanya mahali, ndipo unapata kuona habari za Anania na Safira kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kama sikusahau. Wanakusanyika, wanajadili, walileta mapato yao pale, yanagawanyika kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane, na walikuwa wanaweka wasimamizi wa kusimamia hayo.
Amen.
Lakini sio kusema kwamba kanisa hili ndio kanisa, jengo hapana. Mimi nakataa jengo sio kanisa. Kanisa ni mtu, na walikuwepo makanisa ya mahali mahali. Maana yake walikuwa wanakusanyika. Mimi neno la Mungu limesema wakusanyikapo wawili au watatu, wakikusanyika pamoja, hao kanisa linawaita hao, ndio wanakuwa ni miongoni mwa kanisa. Anasema Mungu anasema mimi nitakuwa katikati yao.
Yao.
Sasa kama Mungu atakuwa katikati yao hawa watu, sasa mpaka wameenda kwenye jengo, hata tukusanyike chini ya mpapai tukakaa pale, lakini tuna nia moja, tuko thabiti, tumekusudia kumwita Mungu kwa ajili ya jambo fulani, anakuja.
Hapana. Amina.
Hangoje twende Lutheran, hangoje twende Moravian, hangoje twende Pentecost. Pentecost ilikuwa ni hilo, ni neno liko kwenye Biblia, ni habari za neno litumika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukiona sasa ile Pentecost ya ile na Pentecost inayosemwa inayofanyika tofauti. Kwa nini? Tumetoka kwenye misingi ya neno la Mungu. Hasa mimi napenda kusema turudi kwenye misingi ya neno la Mungu.
Amen.
Unaona Matendo 13 hiyo anasema sasa kulikuwa na kanisa na kulikuwa katika Antiokia, katika kanisa la mahali. Kwa hiyo tujitambue, tukikaa wa 10 wa 5 tunajadiliana na tuhakikishe sio kwamba fulani ndio kuhani, sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo tusome andiko na kila mmoja alitafakari, atupe tafakari kupitia lile andiko, ndipo tutasimama kwenye zamu. Hata watoto wadogo tunaoishi nao tuwape nafasi ya kutafakari, ili tuwajenge na wao wajue namna ya kusimama katika haki na kuwa makuhani wa Mungu.
Amen.
Hiyo itasababisha tuepukane na haya ya kukaa na kuamini mtu mmoja ndiyo kuhani.
Amen.
Tutaepukana na kuamini manabii kwa ya kwamba hao ndio wanaweza kututatulia matatizo tulionayo.
Amen.
Mtoto akikua anajua ya kwamba mimi ni kuhani, kuna vitu ataviepuka kwa sababu atakuwa anasimama anajitambua yeye ni nani, ni kuhani. Kwa hiyo turudishe kanisa la Mungu mahali, kila mahali liwepo kanisa la Mungu.
Amen.
Tukusanyike wawili, watatu, wane, sawa, tunatafakari, lakini kila mmoja akijitambua kwamba ni kuhani.
Amen.
Kwa hiyo tunapeana kutafakari neno pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu cha Ufunuo. Naomba nisome kitabu kwanza cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 2. Anasema hivi, kwa kanisa la Mungu lililo Korinto. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Kumbe sasa hilo Korinto ilikuwa ni maeneo. Kwa mfano hapa tunapasema panaitwa Mwasenga. Wakikusanyika Mwasenga watakatifu waliokaa katika nguvu za Mungu, linaitwa ni kanisa la wapi? La Mwasenga.
Wakikusanyika Gungu, linaitwa ni kanisa la Gungu, kanisa la Gungu ambalo ni kanisa linalomtangaza Kristo.
Amen.
Sio kukaa tunaweka majengo, tunaweka mabango makubwa, njoo hapa ndo yupo Mungu, njoo hapa ndo kisima cha makimbilio. Bubujiko la ndani huna, je, utakimbilia pale utapokea nini?
Ndio.
Bubujiko la ndani huna, utaenda kwenye kanisa la Kipentekoste utapokea nini? Watu wametengenezwa kwenye misingi. Biblia inasema tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Tunaona Paulo alikuwa anaenda mahali mahali, alikuwa na kanisa maalum, kwamba alikuwa ni yeye alikuwa ni Mwanglikana au Mkatoliki, eh? Hapana, lakini tunapata Yesu Kristo alienda mahali mahali akipeleka injili na kuwaponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa, kwa sababu ndio agizo aliloitwa. Na kama yeye aliitwa, anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9, anasema aliitwa kuja, alikuja yeye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Lakini kitabu cha Luka sura ya 4 anazungumza pia, anasema yeye anatabiriwa pale kwamba amekuja yeye kutuletea habari njema na kuja kutufungua wafungwa tuliofungwa, mateka wawe huru.
Amen.
Sasa kazi hiyo inafanywa kukaa ndani ya kanisa. Sasa leo dini zimetufunga, tumekuwa mateka. Mtu wa dini ya Sabato hawezi kwenda kuchangamana na Mpentekosti. Huyu mtu wa dini ya Pentekosti hawezi kuchanganyikana na Mwanglikana. Nini imetugawa? Na kama tugawa, mwili umegawanyika. Je, Kristo atakuwa wapi? Ndugu mtangazaji, na wewe jitafakari. Mwili umegawanyika, viungo vya mwili kimoja kimeenda kule, kingine huko, kingine huko. Je, utendaji utakuwa wapi?
Hakuna utendaji utakaofanyika.
Wakwamba sasa ninatenda kazi, nitatendaje kazi mikono iko peke yake, miguu hakuna, ushirika hakuna maana yake.
Hakuna miguu, hakuna. Hakuna ushirikiano.
Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza na kuangalia. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11 akisema unachokiona kiandike katika gombo na ukitume kwa yale makanisa saba. Kwa yale makanisa saba, kwa Efeso na kwa Smirna na kwa Pergamo na kwa Thiatira na kwa Sardi na kwa Filadelfia na kwa Laodikia. Haya yalikuwa ni maeneo walikuwepo watu wanaomtafuta Mungu na wamekaa katika kicho. Kwa hiyo Mungu anampa ufunuo Yohana awaende awaandikie waraka wa kuwajenga wazidi kuendelea kuutafuta uso wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikimalizia tusome kitabu cha Ufunuo. Tusome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Nitasoma tu vitabu viwili. Ufunuo sura ya 3
Sawa.
anasema hivi. Anasema haya ndiyo anenayo, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ya? Ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu, mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Mwenye sikio na asikie maneno anayoliambia kanisa. Mimi naliambia kanisa, ni wakati tugeuke, tuepukane na kujihesabia haki.
Amen.
Mungu alitengeneza sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo mchungaji, mtume, nabii, tuna kazi moja tu ya kuunganisha mwili wa Kristo ili kanisa lijengwe na utukufu wa Mungu uonekane.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki. Lakini naomba niombe.
Amen.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi e Bwana, kwa ajili ya maneno haya niliyoyanena, e Bwana, yanayotoka kwenye kitabu chako kitakatifu, ni kwa kusudi ya kujenga mwili wako, watu wako warejee kwenye nyakati na majira uliyokusudia. Ulimweka Musa kwa wakati wake, ukamweka Nuhu kwa wakati wake, ukamweka Yeremia kwa wakati wake, ukamweka Eliya kwa wakati wake, ukamleta Kristo Yesu kwa wakati wake, ili kanisa liweze kurudi katika misingi yako, ili wewe uweze kuweza kulichukua kanisa. Baba, wamechelewesha, hakika wamechelewesha, watu wamekwenda kinyume, wameyumbisha uhalali wa haki zako. Hakika wewe ni Mungu. Naomba e Bwana ukapate kuinuka tena, ukiachilia Roho Mtakatifu katika neno hili, wakapate kupokea na kuelewa, walijue kanisa lako ya kwamba ni wao ndio kanisa, ya kwamba ni mimi ndio kanisa, hakuna mwingine aliye kanisa. Hilo ni jengo tu tunaloenda kukutanika kama hekalu. Katika jina la Yesu, fungua fikra zao, fungua akili zao, wasome neno wapate kulielewa, kama ulivyonena katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 45, umesema ndipo nikawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. E Mungu, achilie neema ya Roho Mtakatifu awezaye kutufundisha tuyaelewe maandiko. Hakika tunaweza tukayasoma lakini tusielewe. E Bwana, achilia neema, achilia neema. Wape moyo wa kupondeka viongozi wanaosimamia e Bwana makanisa yako, katika jina la Yesu. Wapondeke, wajue ya kwamba kazi walioipewa si ya kwao peke yao, ni kazi tumepewa wote ambao tunamkiri Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. E Bwana, ukapate kuyatenda kwa utukufu wako. Fufua fikra, fufua fahamu, e Bwana wa kanisa, kanisa lako lijitambue, ili turejee Bwana kwa majira haya yaliyobaki, maana umesema ni nyakati zilizobaki, nyakati chache zimebaki e Bwana za kuja kulichukua kanisa. Umesema unatujua matendo yetu, ya kuwa tuna majina yaliyo hai lakini tumekufa. E Bwana Yesu, fufua fikra zetu, fufua nafsi zetu, fufua fahamu zetu, tupate kusimama tena, tupate kusimama tena katika jina la Yesu. Ninakemea huyo adui anayepofusha fikra, anayepofusha fikra, anayepofusha fikra, pofusha fikra, anayepofusha fikra, na mkemea katika jina la Yesu. Ninakemea huyo adui anayefunga macho wasipate kusoma maandiko na kuyaelewa. Utukufu wako Bwana tunauhitaji Bwana, tusaidie Yesu, tumalize salama. Tusaidie Bwana, tumalize salama. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Hakika ni wewe peke yako uliyetufia pale msalabani ili tupate kusimama, maana pazia la hekalu lilizuia wasiweze kusimama patakatifu pa patakatifu, lakini Bwana, kwa wewe umetufanya kuwa makuhani na wamiliki na wafalme, tupate kutawala katika ulimwengu huu, tukuchie, tukuzalie matunda katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.